Hata hivyo, shehena ya kwanza ya karatasi za kura ya urais zinatarajiwa kuwasili ama zimewasili jijini Nairobi usiku wa leo baada ya kuondoka Dubai nyakati za alasiri. Mwanahabari wetu Duncan Khaemba yuko Dubai na alikuwa katika uwanja wa ndege wa Sharjah wakati karatasi hizo zilipokuwa zikisafirishwa humu nchini.
Uwanja wa ndege wa Sharjah hapa Dubai ulikuwa na shughuli kochokocho mchana kutwa, kampuni ya uchapishaji ya Al Ghurair ikijizatiti ukucha na jino kuhakikisha inasafirisha shehena ya kwanza ya kura za urais Nairobi bila kuchelewa. Na muda mfupi baada ya saa 9 alasiri saa za Afrika Mashariki, mzinga ukapaa angani kuelekea jijini Nairobi. Shughuli iliyokuwa inasimamiwa na makamishna wa IEBC Roselyn Akombe, Paul Kurgat na naibu afisa mtendaji Betty Sungura.
I want to say that we are very satisfied that now the papers will be in Kenya by the end of business tomorrow, and distribution will start immediately.
This will have the first batch of presidential ballot papers, which is 192 pallets from county number 1 Mombasa to county number 30 Baringo. The balance 17 counties, the ballot papers will fly from Dubai tomorrow evening and it will arrive tomorrow night at 8:20.
Kuhusiana na madai ya mrengo wa NASA pamoja na chama cha Daktari Ekuru Aukot cha Third Way Alliance kwamba tayari kuna karatasi za kura zilizosafirishwa kisiri nchini Kenya, IEBC na kampuni ya Al Ghurair zinazidi kukanusha vikali tetesi hizo.
Single presidential ballot paper has left UAE at this moment. So there cannot be any presidential ballot papers in Nairobi.
Pia kuna kasheshe kuhusiana na swala la uchapishaji wa 1% ya kura za urais. Kampuni hii ya Dubai inaeleza kwamba ni kura milioni 1.2 pekee zaidi zilizochapishwa na zitasambazwa kisawa kwa vituo vyote 44,883 vya kupiga kura, ambapo ni sawa na karatasi 29 pekee zaidi zitakazoongezwa kwenye kila kituo ili kuokolea watakaoharibu karatasi zao za kura kabla ya kutumbukiza kwenye debe.
There is no possibility of one extra ballot paper or one ballot paper short. The ballot papers are thoroughly quality checked and it is exactly delivered to the numbers ordered by IEBC.
The American company Shredex shredded everything. All the templates were destroyed by the stakeholders who were here. Each had a piece to cut, folded and shredded.
Vile vile karatasi zote za kura kwa viti vya wakilishi wodi nchini, yani MCA, zitaingia nchini Kenya saa 6 usiku hii leo. Kusafirishwa kwa shehena ya kwanza ya kura za urais bila shaka ni dhihirisho kutoka kwa IEBC kwamba mambo yako sawa kama sahani na kawa kuhusiana na uchaguzi wa tarehe 8 Agosti. Duncan Khaemba, KTN, Dubai.